Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana imejitokeza mara tu baada ya mtu mzima Harmonize Konde Boy siku ya jana kutokea pale msibani katika msiba wa Maunda Zorro maeneo ya kule Twangoma jijini Dar es Salaam. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba Harmonize bwana baada tu ya kutokea pale imekuwa ni headline, amemake headline kupitiliza katika suala hilo kutokana na matukio ambayo amekuwa akijitokeza, hususan ukizingatia kwamba kuna history iliyopo kati ya Harmonize na Kajala. Hivyo basi watu wengi sana walifurahishwa au walikuwa wakifuatilia ili swala kwa karibu sana, yani msiba wa Maunda Zorro ulitrend pia kutokana na hiyo situation ambazo zilikuwepo pale, kwa sababu ulihudhuriwa pia na watu aina tofauti tofauti ikiwemo Harmonize mwenyewe. Lakini sio tu Harmonize, pia vile vile alikuwepo Kajala, kitu ambacho kilifanya matukio mengi sana kusambaa mitandaoni huko Instagram. Kila sehemu unayopita unakutana na video ambazo zinazomuonyesha Harmonize anavyowasili na pia vile vile zinamuonyesha pia Kajala alivyokuwa akiwasili, kitu ambacho watu wengi sana wamekizungumzia kupitiliza siku ya jana na siku hii ya leo. So moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuhappen ni kuhusiana na watu walikuwa wana expect kwamba Harmonize na Kajala wataonana uso kwa uso katika msiba, lakini haikuwa hivyo. Sana sana kila mtu alikuwa pale kwa ajili ya ku mind their own business. Sana sana kila mtu alikuwa amefocus katika swala hilo la msiba, na ndio maana hata Kajala alivyoulizwa maswali kuhusiana na mabango na maombi ya Harmonize kwake, alisema kwamba hilo swala tutaongelea siku nyingine, lakini leo tuzungumze kuhusiana na mambo ya msiba. Tumzungumzie marehemu, mema aliyoyafanya. Yani hapo alikuwa anazungumzia Maunda Zahir Zorro ambaye alifariki siku kadhaa zilizopita kwa ajali ya gari pale jijini Dar es Salaam, maeneo ya huko huko nyumbani kwake, akiwa anaelekea nyumbani kwake Twangoma, akiwa anatokea katika msiba wa rafiki yake. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba Harmonize naye pia alipata fursa ya kufanya vitu vingi sana, na moja kati ya vitu ambavyo tumeona Harmonize akivifanya ni kwamba Harmonize ameonyesha kwamba yuko humble, na alivyofika msibani bwana alikuwa akisalimia kila mtu anayekutana naye, hususan wafiwa na wahusika wa msiba huo, kwa kuwapa pole, kupeana nao mikono, kukumbatiana na vitu vingine kama hivyo, kama vile mzee mwenyewe Mzee Zahir Ali Zorro, Banana Zorro mwenyewe ambaye ndiye kaka wa marehemu, na watoto wa mzee Zahir, watoto wa Maunda Zorro, yani watoto wa Maunda Zorro pia walionekana pia wakiwa wako pamoja kabisa na Harmonize. Na kitu ambacho kingine ambacho Harmonize alikifanya ni kwamba Mwijaku alikuwepo pale pia, na Mwijaku alisherehesha sana swala zima la Harmonize kuwepo pale, hususan Mwijaku alimng'ang'ania Kajala kama nilivyoelezea katika video zilizopita, ni kwamba Mwijaku alimng'ang'ania Kajala kwamba amsamee na akumbuke na alizingatie ombi la ndugu yake, yani Harmonize. Lakini baada ya hivyo pia vile vile Mwijaku alipendekeza kwa sauti kubwa kabisa, alipendekeza Harmonize ndiye aweke shada la maua katika kaburi la Maunda Zorro kwa niaba ya wasanii wote ambao wamehudhuria katika mazishi hayo. Na pia vile vile Harmonize akapata nafasi, alipata fursa adhimu kabisa ya kuzungumza mawili matatu katika msiba huo. Mara tu baada ya kupata nafasi hiyo, ni kwamba Harmonize alizungumza vitu vingi sana, ikiwemo akiwakumbusha watu kwamba wapendane, binadamu wapendane, na pia vile vile kifo ni kama vile mawaidha, yani kinakukumbusha kwamba usijisahau ukiwa kama mwanadamu hapa duniani, umkumbuke Mwenyezi Mungu na vitu vingine kama hivyo, na hakikisha kwamba unafanya vitu vyema, mnasameheana na vitu vingine kama hivyo. Na kitu kingine ambacho amekizungumza Harmonize ni kwamba amegusia zaidi watu waipe attention zaidi familia ya mzee Zahir Zorro, hususan kwa watoto au wajukuu ambao wamebaki pale, kwa sababu tunafahamu kwamba Maunda Zorro bwana alikuwa ni mama wa watoto watatu wa kiume, alikuwa yuko yeye na mumewe, lakini sasa hivi amefariki. Sasa watoto wale wanahitaji care ya hali ya juu, hivyo basi watu wasiwasahau watoto wa marehemu Maunda, wahakikishe kwamba wanawapa support pale panapohitajika support kwa namna moja au nyingine. So Harmonize bwana amezungumza, alizungumza point kwa kweli, yani Harmonize alimwaga point tupu, hakuongea pumba hata kidogo, na kiukweli ni kitu ambacho kiliwafurahisha watu wengi wengi sana. Sasa siku ya leo bwana yameibuka mapya, ambapo Baba Levo bwana amemdondoshea madongo Mwijaku na Mwijaku akaja akamjibu, na madongo haya bwana yametokea mara tu baada ya Kama unakumbuka vizuri ni kwamba of course ukiachana na Kajala kupata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, pia vile vile hata Mwijaku naye pia alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, na mara tu baada ya Mwijaku kupewa nafasi hiyo, Mwijaku bwana hakusuasua, hakujivunga, akadondosha madongo direct kuhusiana na vitu ambavyo yeye amevinota katika msiba huo wa Maunda Zorro uliofanyika kule Twangoma jijini Dar es Salaam. So Mwijaku bwana alipopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari akadai kwamba nadhani leo aliwaambia watu kwamba nadhani mmeona leo ni siku ambayo inaonyesha kabisa wazi kwamba katika msiba wa Maunda Zorro hakuna mtu hata mmoja wa Wasafi ambaye amejitokeza. Hicho ndo kitu ambacho Mwijaku amekigusia, lakini ukikumbuka tu upande wa pili tumemwona Harmonize yeye amejitokeza, na pia tu sio kujitokeza, hata kwenye Insta story yake aliweka ujumbe na profile picha mpaka sasa hivi bado ameweka picha ya Maunda Zorro, yani kuonyesha upendo, kushow love, kuonyesha kwamba yuko concerned na anajali wasanii wenzie hata waliopita hapo zamani walikuwa wanafanya vizuri katika game hii ya Bongo Flava kwa kitambo hicho. So kwa upande wa Diamond pia alifanya the same thing kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliandika katika Insta story akiwa anamtakia aliandika rest in peace kwa Maunda Zorro na vitu vingine kama hivyo, lakini kwenye issue ya msiba kwa sababu Diamond huwezi kumlaumu kwa sababu sasa hivi yuko nje ya nchi, yuko London. Lakini kwa upande wa wasanii wengine ambao wako pale WCB bwana, tumeona na wenyewe nao pia wamenyuti. Hata Baba Levo hakutokea kabisa msibani, kitu ambacho ndicho kilicholeta mzozo huo mpaka Mwijaku akazungumza hayo aliyokuwa akiyazungumza. So Mwijaku bwana yeye amedai kwamba kwa kitu ambacho wamekionyesha WCB inatakiwa na wenyewe pia wapewe funzo, yani wafundishwe, wapewe test of their own medicine, ikiwa inamaanisha kwamba kwa kitu ambacho wamekifanya ni kwamba hawajatokea katika msiba, basi moja kwa moja na wenyewe pia wakiwa na jambo lao watu wa watenge. Hicho ndo kitu ambacho amezungumza Mwijaku, ambapo kinaonyesha kabisa dhahiri shahiri hajapendezwa na kitendo cha WCB kutokuwepo hata mmoja pale msibani. Lakini waandishi wa habari walimkumbusha kwamba mzee Said Fella alikuwepo pale akiwa kama mmoja kati ya mameneja mabosi wa pale WCB. Ni kwamba yeye akasema kwamba hapana, Said Fella amekuwepo pale kwa ajili ya kuwakilisha Mkubwa na Wanawe ambao ni moja kati ya brandi zake na pia vile vile ni kiongozi katika jamii, lakini sio kaja pale kwa ajili ya Wasafi, lakini watu wa Wasafi hawajakanyaga kabisa. Hivyo Mwijaku bwana amewasisitiza mpaka waandishi wa habari wa watenge WCB. Sasa hapa bwana ni kwamba Baba Levo hajapendezwa na hicho kitu. Baba Levo bwana amekuja hapa amesema kwamba bwana, kuna watu wanajaribu kutumia msiba kama sehemu ya kuchafua brandi za watu wengine. Sio sawa, hata redio inayopromote hayo mambo inapaswa kuwa na kumbukumbu kwamba imeisha mshindwa Simba kwenye vita, tena ilishindwa vibaya sana na kwa aibu kubwa mchana kweupe. Nikitaka tuongee tutaongea sana, maana tuna mengi sana ya kuongea na hakika hatutapambana na kiberenge. Tutapiga hapo hapo makao makuu. Ameandika hivyo afa akamalizia hapa kuandika kwamba MMK mdhibiti wa kiki. Mwijaku akaja akasema kwamba Mwambino huku ananiomba radhi, wewe unajisahau sio? Kumbuka ninao uwezo wa kuwaambia watu wa watenge na mkatengwa kweli, usiniuzi. Naona mmepotea njia kwa sasa, sijui tuwasaidieje kwa sasa, sijui tuwasaidieje kwa sasa. Ameandika hivyo Mwijaku. Ukiwa kama mdau unazungumziaje swala hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.